Bwana wa majeshi leo twakuinua, Bwana wa majeshi leo twakuinua, wastahili sifa, heshima, tukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu, Bwana, Bwana, Bwana. Hey! Twakuinua,
Majeshi leo twakuinua, Bwana wa majeshi leo twakuinua, wastahili sifa, heshima, utukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu,
twakuinua, wastahili sifa zote, wastahili sifa Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana.
Hey! Twakutukuza,
Majeshi leo twakutukuza, Bwana wa majeshi leo twakutukuza, wastahili sifa, heshima, utukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu,
twakutukuza, wastahili sifa zote, Bwana, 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 Bwana. Hey! Twakuinua,
Majeshi leo twakuinua, Bwana wa majeshi leo twakuinua, wastahili sifa, heshima, utukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu,
twakuinua, wastahili sifa zote, utukufu Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
Bwana.
Hey! Twakutukuza,
Majeshi leo twakutukuza, Bwana wa majeshi leo twakutukuza,
twakutukuza, wastahili sifa zote,
heshima, utukufu,
wastahili sifa zote, Bwana, oh Bwana, Bwana.
heshima, utukufu,
Makofi na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Yesu, anastahili sifa zote. Le, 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 le. Hallelujah. Wakutukuza, oh, twakutukuza, wastahili sifa zote, wastahili Bwana, oh Bwana, Bwana, Bwana. Hey, hey, twakuchezea, oh, twakuchezea,
Majeshi leo twakuchezea, wastahili sifa, heshima, wastahili sifa, heshima,
hey, sifa, heshima na utukufu ni wako. Oh, wastahili Bwana, Bwana, eh, Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana.
Hey, twakuinua,
Majeshi leo twakuinua, Majeshi leo twakuinua, wastahili sifa, heshima, utukufu,
oh, twakuinua, oh, wastahili, wastahili sifa zote,
sifa, heshima, utukufu,
eh, Bwana, eh, Bwana, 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 hey, hey, twakuabudu wewe, oh, twakuabudu Bwana,
Majeshi leo twakuabudu, majeshi leo twakuabudu,
wastahili sifa zote, heshima, mamlaka yote,
sifa, heshima, utukufu,
Utukufu wote ni wa Bwana. Jina, jina,
Jina la Yesu.
Jina, jina,
Jina la Yesu.
jina lenye mamlaka, Jina linalo nguvu,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
jina linabariki,
Jina la Yesu.
Jina, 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 jina,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu mapepo yatoweka.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumewekwa huru.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona.
Jina la Yesu.
Jina, jina,
Jina la Yesu.
Jina, jina,
Jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Jina la Yesu linastahili utukufu wote. Lelelelele. Nitaliinua jina lako, nitalitukuza jina lako, nitaliabudu jina lako. Kushoto, kulia,
Jina la Yesu livume.
Pande zote Kenya yo.
Jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume yo yo.
Jina la Yesu livume.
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 Nitalibariki jina lako. Nitaliinua jina lako. Nitalitukuza jina lako. Hapa kwetu Kenya yo.
Jina la Yesu livume.
Katika maisha yetu.
Jina la Yesu livume.
Kushoto, kulia.
Jina la Yesu livume.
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 Jina la Yesu livume yo yo.
Jina la Yesu livume.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Lelelelelelele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Chezea Bwana pole pole tu.
Chezea Bwana maana anastahili.
Chezea Bwana. Chezea Bwana ni kama huendi kucheza tena. Makofi kwa Yesu. Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi,
Wazee 24 na maserafi,
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi.
Kule mbinguni wanasema,
Umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
na sisi tunasema,
umetukuka milele, umetukuka milele.
na sisi tunasema, umetukuka umetukuka umetukuka
Tukuka, tukuka, umetukuka milele.
umetukuka umetukuka umetukuka.
Tukuka, tukuka, umetukuka milele.
Let's go.
Amen.
Sifu, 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 sifu.
Yesu, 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 Yesu.
1, 2, 1, 2, 3, let's go. 3, 3, 3, 3, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 3. Wazee 24 na maserafi,
Wazee 24
na maserafi,
wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi.
wazee, wazee, wazee. Kule mbinguni wanasema,
Umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
na sisi tunasema,
umetukuka milele,
Nairobi wanasema,
umetukuka milele,
Uganda wanasema,
umetukuka milele,
Nigeria wanasema,
umetukuka milele,
na sisi tunasema,
umetukuka milele.
umetukuka umetukuka umetukuka.
Tukuka, tukuka, umetukuka milele.
Tule.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi.
Kule mbinguni wanasema,
Umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
na sisi tunasema,
umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema, na sisi tunasema,
umetukuka milele, umetukuka milele,
kule mbinguni wanasema,
umetukuka milele,
na sisi tunasema.
umetukuka milele.
Ametukuka mfalme, ametukuka mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Zaidi ya wote ni yeye ambaye ametukuka, zaidi ya wote duniani.
Thank you, Jesus. We praise Jesus.
Hatuna wa kumtukuza ila tu ni yeye peke yake. Hatuna wa kumwabudu ila tu ni yeye peke yake.
Oh, we worship you, Jesus.
Hatuna wa kumsujudia ila tu ni yeye peke yake.
We bless you, Jesus. Oh, you are worthy to receive all the praise, oh God. Oh, Messiah, we give you praise, oh God. You can lift up your voice and exalt his name. He's worthy, he's worthy, he's worthy. Sherebaganda Ramasaya Rabaganda Rabasaya Rekata Rababo Sheremazia. We give you praise, our God. We give you praise, Jehovah Yahweh. You are worthy, you are worthy to receive all the praise. Sharabaganda Ramasia. Wastahili sifa zote Bwana, utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna kama wewe. You are worthy. Come on, somebody exalt his name. Hakuna mwingine kama yeye, ametukuka, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. We give you praise, oh God.
Wastahili sifa zote Bwana, mamlaka na heshima zote.
Hallelujah. Shere maganda Ramasaya.
We worship you, Lord.
Hallelujah. We worship you, Jesus.
We glorify your name. Oh, wastahili sifa zote Bwana.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, wastahili Bwana.
Oh,
Hallelujah, Bwana, we worship.
we give you praise, oh God.
Thank you, Jesus.
Shere baganda rabasata rabasaya rababo.
Thank you, Jesus, we love you. Oh, we love you, Jesus.
Oh, oh, hakuna kama wewe, wastahili sifa zote.
Wastahili. Oh, Jesus, we love you. Hallelujah.
Wastahili Bwana kupokea utukufu wote Bwana. Wastahili Bwana kupokea utukufu wote Bwana. Tuseme sisi wote astahili Bwana
Wastahili Bwana kupokea
kupokea utukufu wote, utukufu wote,
utukufu
wote, wote Bwana. Inua sauti yako mwambie wastahili.
Wastahili
Oh, wastahili wewe.
kupokea
Utukufu wote ni wako Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka mfalme wa wafalme. Sherebagana na Masaya, hakuna kama wewe Bwana. Sherebagana na Masaya na Masaya, wastahili sifa zote, ewe Bwana. Sharabagana na Masitaya, hakuna mwingine kama wewe. You are worthy, Jesus. You are worthy to receive our worship. All the praises belongs to you, Jehovah Yahweh. Sherebagana Ramasata Rabagana Ramazia. We give you our worship, Jehovah Yahweh. Who can be compared to our God? There is none besides you, Jesus. Unastahili sifa zote. Unastahili utukufu wote. Sharabagana na Masaya. Hallelujah, hallelujah. Oh, ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea, oh, ameinuliwa. Oh, Mfalme Yesu, hakuna mwingine tena. Pokea sifa, pokea sifa. Ameinuliwa. Oh, Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu. Oh, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu. Hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa. Oh, hakuna mwingine. Pokea sifa. Amepewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Mbinguni na duniani na kuzimu, kila ulimi utakiri. Amepewa jina ambalo ni kuu Bwana,
Ewe Bwana wa mabwana,
hakuna mwingine. Pokea sifa. Inua sauti yako, mwambie apokee sifa. Yeye ni Bwana wa mabwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sherebagana Ramasaya. We give you our worship, Jehovah Yahweh. We give all the praise to you, Jesus. Sherebagana Ramasaya. You are worthy to receive all the praises. All the honor belongs to you, Jesus. Hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa. Sharabagandara Masaya. We give you praise, we give you glory. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Bwana. Sherebagana na Masaya. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa zote. Wewe ni mfalme wa wafalme, wastahili sifa za mioyo yetu. We give you our worship, Jehovah. Hakuna kama wewe. Unastahili sifa zote. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. You are worthy to receive our worship, Jesus. Hallelujah. Remakatara Masaya. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy to receive all the praise. Shere Magana Ramasaya Rabazia. We bless your holy name, Jesus. Oh, we give you all the praise to you, Jesus. Shere Bagana Ramasaya. Oh, you are worthy, Jesus. Shere Bagana Ramasaya. Hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa.
Father, we give you all the celebration.
Yes, Lord, we worship your name.
Receive all the celebration this morning.
We magnify your name, O Lord.
Father, we magnify your name.
There is none like Jesus.
Thank you, Jesus.
We love you, Lord.
In Jesus' name we have worshipped him.
Amen.
In Jesus' name we have worshipped him.
Amen.
Amen. Amen. Tunyoshe mikono yetu, tubariki watoto wetu. Father, we thank you for our children. We bless them this morning. We declare that these children are great.
Amen.
We declare that they are for a sign and a wonder.
Amen.
We bless them today in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Praise the Lord, church.
Hallelujah.
Eyes on the screen. Praise the Lord. 2025 is my season of possessing my possessions.
I am redeemed to possess my possessions in Christ.
Congratulations.
Amen and amen.
Amen. Okay. I want us to declare that the giving of our children is blessed.
Amen.
Wanapotoa asubuhi ya leo wamebarikiwa. Tunatangazwa kwamba wao ni pillars in the kingdom of God in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Can you lift up your hands above your head and give the Lord a mighty celebration?
Inua mikono yako juu ya kichwa chako na umpe Bwana sifa ya shangwe na vigelegele. Hallelujah.
Do it in a better way.
Our praise and worship team are in another level.
Kikundi chetu cha sifa na ibada kiko katika kiwango kingine.
Do you believe God is blessing them?
Je, unaamini kwamba Mungu anawabariki?
Do you believe God is using them?
Unaamini kwamba Mungu anawatumia?
Are you going to pray for them?
Mnaenda kuwaombea?
Are you sure?
Mna uhakika?
Could be you will forget. Can you stretch your hands and say, praise and worship be blessed?
Pengine utasahau. Nyosha mkono, sema kikundi cha sifa na ibada mbarikiwe.
The band be blessed.
Barikiwe.
Tell them, may the hand of the Lord rest over your life.
May the hand of the Lord rest over your life.
May God lift you higher and higher.
May God lift you higher and higher.
May God anoint you more and more.
May God anoint you more and more.
Tell them we love you.
We love you.
We value you.
We value you.
We celebrate you.
We celebrate you.
We believe in you.
We believe in you.
Amen.
Amen.
Put your hands together for the Lord.
Piga mikono pamoja kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I want you to know that we love all of you.
Nataka mjue kwamba tunawapenda nyote.
We value you.
Tunawadhamini, tunawasherehekea.
We celebrate you. We believe in you.
Tunakuamini.
The place and the position you are now
Mahali na sehemu ulio sasa
is the lowest.
ndipo pachini utakapowahi kuwa.
I say is the lowest.
Mahali pachini kabisa.
God is in the business of lifting you.
Mungu yuko katika harakati za kukuinua.
God is committed to bless you until people begin to wonder.
Mungu anajitolea kukubariki hadi watu waanze kushangaa.
Why?
Kwa nini?
Because the Bible says in 2 Chronicles 16:9, the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself mighty on behalf of him that is walking upright.
Kwa sababu macho ya Bwana yanakimbia hapa na kule kujidhihirisha mkuu katikati ya yeye anayemwinua.
God is going to be mighty in you.
Mungu anaenda kuwa mkuu ndani yako.
God is going to be mighty in the life of your children.
Mungu anaenda kujifanya kuwa mkuu katika maisha ya watoto wako.
God is going to demonstrate his power.
Anaenda kudhihirisha nguvu zake.
I declare wealth is coming on your way.
Natangaza kwamba mali yanakuja njiani mwako.
Rest round about is your portion.
Utulivu kote kote ni sehemu yako.
Breakthrough is your portion.
Upenyo ni sehemu yako.
Receive it in the name of Jesus.
Ipokee katika jina la Yesu.
Now reach out to more than 5 people and tell them, I celebrate you, brother. Kama ni ndugu, I celebrate you, sister.
Fikia zaidi ya watu watano, waambie kwamba ninakusherehekea, ninakufurahia.
More than 5, more than 5, more than 5.
Zaidi ya watu watano, zaidi ya watu watano, waambie kwamba tunakusherehekea.
Tell them I value you.
Tunakudhamini.
I value you.
Ninakudhamini.
I honor you.
Ninakudhamini.
I believe in you.
Ninakudhamini. Ninakuaminia.
Your tomorrow is great.
Kesho yako ni kuu.
Your future is bright.
Hatima yako inang'aa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kabla tujaketi, nataka nifanye vitu tatu. Vitu ngapi?
Tatu.
Kabla tujaketi. Wewe ni mzazi ambaye mtoto anafanya mtihani ile mnaita ya grade 6, 9 na form 4. Hata kama si mtoto ni wako, unataka kusimamia mtoto ya ndugu yako ama ya dada yako, ama wewe ni guardian. Situwe na imani moja asubuhi ya leo kwamba watoto wetu hakuna magonjwa itaweza kuwataka
Amen.
kwa hii season.
Amen.
They will be full of vitality.
Amen.
Divine protection is their portion.
Amen.
Divine exemption is their portion.
Amen.
God will keep them.
Amen.
And we are going to declare that panic, fear, confusion is bound away.
Amen.
So if you are that kind of a parent or a guardian or standing on behalf of somebody, Can you please lay your hands over your head kwa imani?
Kama wewe ni mzazi, weka mkono juu ya kichwa chako kwa imani, ama kama wewe ni mlezi wa mtoto yeyote anayekalia mtihani.
Kwa imani, si ndio? Tuamini Mungu kwamba watoto wetu watafaulu.
Amen.
Results itatokea ya ushindi mkubwa.
Amen. Amen.
Na kama wewe ni mtoto pia na unafanya exams, na wewe wekelea mkono wako kwa kichwa yako.
Amen.
Tunaamini wote pamoja asubuhi ya leo.
Amen.
Father, we come to you this morning.
Amen.
Hapana omba, tuko mimi ndio nakuombea. Father, this morning we come to you together with all the saints. And we are declaring that all our children who are going to sit for their national exams, Father, divine protection is their portion.
Amen.
Divine exemption is their portion.
Amen.
They are full of vitality.
Amen.
We bind every fear.
Yes.
We bind every panic in the name of Jesus.
Yes.
We bind every confusion in the name of Jesus.
Yes, Lord. Amen.
Failure is bound in the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Our children will not fail.
Amen.
We declare success is their portion.
Yes.
Victory is their portion.
Amen.
We release and we command the best results for them in the name of Jesus.
Amen. Amen.
We declare that they are going to succeed.
Yes, Lord.
They are going to succeed. They are going to succeed.
Yes, Lord.
They are going to succeed.
Yes, Lord.
We cover them by the blood of Jesus.
Yes, Lord. Amen.
We speak angelic protection. We speak walls of fire.
Amen.
We declare the hand of the Lord.
Amen.
We declare the grace of God.
Amen.
We declare goodness and mercy is their portion.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Thank you.
In Jesus' name, and everybody shout the word amen.
Kila mmoja asema amina.
Mnaamini wamefaulu?
Amen.
Hakuna magonjwa, hakuna mtu atagonjeka, hakuna panic, hakuna fear, hakuna confusion. Success ni sehemu yao.
Amen.
Do you believe that?
Je, unaamini?
Hallelujah. Can you now lift up your hands above your head?
Sasa unaweza kuinua mikono yako juu ya kichwa chako.
I led the lunch hour meeting on, I think it was, when was it? Thursday. And I said, let's pray for the family of the late Raila Amolo Odinga. Let's pray for Mama Ida and the children.
Nataka tuombee Mama Ida na watoto.
Can we make a prayer for 1 minute? Pray that God will release peace upon them.
Tuombe kwa dakika moja kwamba Mungu ataachilia amani, amani, amani katika mioyo yao.
Peace, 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 peace.
Amani, amani.
Peace. They need the peace of the Lord.
Wanahitaji amani yake Bwana.
Peace.
Amani, amani.
Peace, Lord. Peace, my Father. Even our nation, peace.
Tunaitisha amani Bwana. Hata katika taifa letu amani.
All our leaders, peace.
Kwa viongozi wetu wote amani.
Thank you, my Father.
Asante Baba.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
Blessed be your name.
Libarikiwe jina lako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name, can I hear the word amen?
Na nisikie neno amina.
Now let's pray for the word. Father, minister to us. Release the unction of the Holy Spirit upon your word. Open our eyes to see. Open our ears, O God, to hear. Open our understanding and Lord, our hearts to comprehend the mysteries of the kingdom.
Oh yes. Yes, Lord. Yes.
May you bless us. Release the anointing upon the word.
Yes.
I declare the yokes are destroyed.
Amen.
Burdens are removed.
Amen.
In the name of Jesus, I decree and declare an alarm to every sinner. And I speak the conviction of the Holy Spirit, and I decree glory and power over this service.
Yes, Lord. Amen.
Bless us, Lord, in Jesus' name. And everybody shout the word amen.
Kila mmoja sema amina.
Now sit ahead of your enemies.
Sasa keti mbele ya adui zako.
Build to Last Conference.
Nimekuwa katika kongamano.
Build to Last Conference
Kongamano letu la Built to Last
is not long from now.
haiko mbali tokea sasa.
We are prepared.
Tumejiandaa.
We are set.
Sisi tuko tayari.
And the servants of God are also set.
Na pia watumishi wa Mwenyezi Mungu wako tayari.
By the grace of God, I thought this time round to have men of God who are Generals in the city to come and be a blessing to us.
Kwa wakati huu niliwazia kualika watumishi wa Mungu ambao ni majenerali katika mji huu waje watunenee.
We have one guest speaker coming from Norway,
Tuna mtumishi mmoja wa Mungu anatoka kule Norway,
but we have two of them who are generals in this city who are confirmed to come and speak for us.
lakini tuna wawili wao ambao ni majenerali katika mji huu tayari washatuhakikishia kwamba watakuja kuwa nasi.
Bishop George Gichana of Deliverance Church has confirmed that he's coming to be a blessing.
Askofu George Gichana wa kanisa la Deliverance amehakikisha kwamba atakuja.
Bishop Runji of Happy Church has confirmed to come and be a blessing to us.
Askofu Runji kutoka kanisa la Happy Church naye pia atakuja.
And of course, we have our own Pastor Paul, who is also going to be a blessing.
Pia tunaye kijana yetu mtoto wa nyumba Mchungaji Paul pia atakuwa.
And I know God is going to bless all of us.
Na ninajua Mungu anaenda kutubariki sote.
I want us to begin inviting people from far and wide.
Nataka tuanze kuwaalika watu kutoka mbali na hata karibu.
And we believe that all men and women are going to be blessed.
Na tunaamini kwamba kila mtu atabarikiwa, wake kwa waume.
In this conference of this year,
Katika kongamano hili la mwaka huu,
God is going to release a shift,
Mungu anaenda kuachilia mageuzi
and God is going to bless us.
na Mungu anaenda kutubariki.
Now, I'm handling a subject in the lunch hour that I felt like I need to tell us.
Nimekuwa nikinena juu ya somo fulani katika mikutano ya mchana na nimetamani pia ninene leo.
Sijasema hivyo. Nimesema I am handling a subject in the lunch hour and I feel like I need to tell us something about it.
Nimekuwa nikiwakilisha somo katika mikutano ya mchana na nimehisi kwamba nahitaji kunena juu yake.
I'm not talking about it now,
Sineni juu yake sasa,
but I want to bring to your attention that
lakini nataka nilete kwa umakinifu wenu.
if by the grace of God, God will allow you to come for the lunch hour meeting. We don't have lunch hour meetings tomorrow.
Hatuna mikutano ya mchana kesho, lakini kwa neema ya Mungu ikiwa utaweza kuja.
On Tuesday, we have lunch hour meetings.
Kuanzia Jumanne tutakuwa na mikutano ya mchana.
I feel like God is about to hand over generational blessings to us.
Nahisi kwamba Mungu yuko tayari kuachilia baraka za urithi wa vizazi kwetu.
The word of the Lord is so real.
Neno la Mungu ni wazi na kweli.
Proverbs 13:22, the Bible says, a good man will leave an inheritance to his children's children.
Methali 13:22 inasema kwamba mtu mzuri huachia urithi ya watoto wa watoto wake.
You will never leave an inheritance to your children's children if God is not going to do something in your life.
Hautawaachia watoto wa watoto wako urithi ikiwa Mungu hatatenda jambo katika maisha yako.
You must be disconnected from every generational curses.
Lazima kwanza utenganishwe na laana zote za vizazi.
People of God, curses are there.
Watu wa Mungu, laana ziko.
Bloodline curses are there.
Laana za vizazi zipo.
Hereditary curses are there.
Laana za kurithiwa pia ziko.
Ancestral curses are there.
Laana za mababu zipo.
And I don't want you to continue struggling forever.
Na sitaki uendelee kung'ang'ana milele.
I don't want what your grandfather went through happens to your life.
Sitaki yale ambayo babu yako aliyapitia nawe pia uyapitie.
Whatever your father went through, it has to leave you.
Chochote baba yako alipitia lazima kiachane nawe.
So I'm praying that God is going to hand over generational blessings to you.
Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu anaenda kuachilia baraka za urithi wa vizazi kwako.
And we must rise up with the authority and power and with the unction of the Holy Spirit to declare that you are free, your bloodline is free.
Na lazima tuinuke kwa nguvu na mamlaka kutangaza kwamba uko huru, kizazi chako kipo huru.
So that whatever messed up with your lineage is not going to mess up with your future.
Ili chochote kilichochafua kizazi chako hakitaweza kuchafua hatima yako.
So I pray that God is going to allow you to come for the lunch hour meeting.
Kwa hivyo ninaomba kwamba Mungu atakuruhusu ufike katika ibada za katikati mwa juma.
Because God has given us a message for the lunch hour and God has given us a message for Sunday service.
Kwa sababu Mungu ametupa ujumbe wa ibada za mchana na pia ametupa ujumbe wa ibada ya Jumapili.
And I'm not going to mix I'm not going to mix, because the message I'm preaching on a Sunday, I'm talking about favor.
Na siendi kuchanganya, kwa sababu ujumbe ninaohubiri Jumapili ninazungumza juu ya kibali.
But for you to begin enjoying that favor of God,
Lakini ili uweze kuanza kufurahia hicho kibali cha Mungu,
we must speak to your roots.
lazima kwanza tunenee mizizi yako.
We must speak to your past.
Lazima tunenee ya kale yako.
We must speak to your foundations.
Lazima tunenee misingi yako.
We must command anything that is holding you to leave you.
Lazima tuamrishe kinachokushikilia kikuachilie.
We must speak to anything that is like a barrier, a limitation, a restriction to live your life.
Lazima tunenee kitu ambacho kinakaa kama kiambaza, kizuizi, kiachane na maisha yako.
Because these things are like shadows.
Kwa sababu vitu hivi ni kama kivuli.
Your shadow will never leave you.
Kivuli chako hakitaiachana na wewe.
When you are boarding a plane, your shadow will go with you.
Wakati unaingia ndani ya ndege kupaa angani, kivuli kipo nawe.
So these things are not visible.
Kwa hivyo vitu hivi havionekani, havionekani, lakini zipo.
They are not visible, but they are there. But we must command it to leave your past.
Na lazima tuziamrishe ziachane na kale yako.
And the only thing that we are going to do by the authority of God is to declare that you are free from those things.
Na kitu cha pekee tutakachofanya kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu ni kutangaza kwamba umewekwa huru.
So it is up to you to feel like I need to be free.
Ni wewe tu uamue kama unahisi kuwekwa huru.
Because some of us, we have gone through a lot of things.
Kwa sababu wengine wetu tumepitia mambo mengi.
Too much debts, struggle,
Tuko na madeni mengi, tunang'ang'ana,
delay.
kucheleweshwa.
There are things you ought to have done 10 years ago,
Kuna vitu ulistahili kuwa umeyafanya miaka 10 iliyopita, lakini bado hujafanya kwa sababu kuna ngome fulani zinakupinga.
but you have not done it because there are forces resisting you. We're going to declare this week, beginning from Tuesday, every resistance, every opposition, every barrier, every limitation leaves your life so that you can be free and your children will be free and you begin enjoying a highway and a breakthrough in your life.
Tunaenda kutangaza juma hili kuanzia Jumanne, kila kuzuiliwa, kila kitu kinachokabiliana kinyume nawe, kila kiambaza, kila kizuizi inatoka katika maisha yako ili uwekwe huru na watoto wako wawe huru, na utaanza kufurahia barabara na kutakuwa na upenyo katika maisha yako.
I hope you are hearing me.
Ninaamini unanisikia.
I don't want you to struggle forever.
Sitaki ung'ang'ane milele.
I want God to lift you.
Nataka Mungu akuinue.
I want God to establish you.
Nataka Mungu akudhibitishe.
I want God to settle you.
Nataka Mungu akutulize.
I want God to bless your future.
Nataka Mungu abariki hatima yako.
And that is why God told Moses, tell Aaron and his children, because they are priests.
Na ndiyo sababu Mungu akamwambia Musa, ambia Haruni na watoto wake, kwa sababu wao ni makuhani.
The priests are there to declare some things over your life.
Makuhani wako pale kutangaza mambo fulani katika maisha yako.
They are there to declare some powerful things over your life.
Wako pale kutangaza mambo fulani ya nguvu katika maisha yako.
Tell them this is the manner they are supposed to bless the children of Israel.
Waambie ni hivi wanastahili kubariki wana wa Israeli.
Number 6, 22, 23, 24.
Hesabu 6, 23, 24.
Tell them, may the Lord bless you.
Waambie na Bwana wabariki.
May the Lord bless you.
Maana Bwana wabariki.
God will not bless you until there is a priest who is supposed to speak to your past.
Mungu hata kubariki hadi pawe na kuhani ambaye atanenea kale yako.
The work of a priest is to declare blessings over you.
Kazi ya kuhani ni kutangaza baraka juu yako.
To declare that your future is bright.
Kutangaza kwamba hatima yako inang'aa.
You will not continue struggling.
Hautaendelea kung'ang'ana.
I want to pastor a church that is wealthy and healthy.
Nataka nichunge kanisa ambayo lina utajiri na lina afya.
Ndio, munisikilize vizuri. Nataka nichunge kanisa ambayo haina magonjwa na haina maradhi na haina umaskini na shida na laana.
Amen. Hallelujah.
Muishi miaka nyingi. Muishi mpaka muone watoto wa watoto wa watoto wa watoto wenu.
Amen.
Na mung'ang'ani. Hamutaishi mkikaa kama a liability. You are going to become a blessing.
Hautakuwa majeruhi, utakuwa baraka.
Can I hear the word hallelujah?
Amen.
Can I hear the word praise the Lord? Oh my God. Are you going to come?
Je, mtafika kwa ibada za mchana?
Let's handle the subject of favor.
Sasa tukabiliane na mada hii ya kibali.
Allow me to read the word of the Lord in the book of Exodus 33, people.
Tunasoma neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Kutoka 33 kuanzia mstari wa 12.
Verses 12. Allow me read in my version.
And then you follow in your own, and it is also on the screen. The Bible says, and Moses said unto the Lord, See, thou sayest unto me, bring up these people, and thou hast not let me know whom thou wilt send with me. Yet thou hast said, I know you by name, and thou hast also found grace in my sight. Now therefore I pray thee, if I have found grace in thy sight, show me now thy way, that I may know thee, that I may find grace in thy sight, and consider that this nation is thy people. And he said, My presence shall go with you, and I will give thee rest. And he said unto him, If thy presence go not with me, carry us not up hence. For wherein shall it be known here that I and thy people have found grace in thy sight? Is it not in that thou goest with us? So shall we be separated, I and thy people, from all the people that are upon the face of the earth. Mark that word, that so that I shall be separated. Nionekane mtu tofauti. Tuonekane sio watu wa kawaida.
Amen. Tutengwe.
Tuonekane sio sisi hatulii kama wengine. So ufanye kitu Mungu. 17. And the Lord said unto Moses, I will do this thing also that thou hast spoken, for thou hast found grace in my sight, and I know thee by name. 18. And he said, I beseech thee, show me thy glory. 19. And he said, I will make all my goodness pass before thee, and I will proclaim the name of the Lord before thee, and I will be gracious to whom I will be gracious, and I will show mercy on whom I will show mercy.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Allow me, people.
Niruhusuni watu.
This message of favor is getting into my system like never before.
Ujumbe huu juu ya kibali kinaniingia kuliko hata jinsi nimewahi isikia.
I'm beginning to see things I've never seen it before.
Nimeanza kuona vitu ambavyo sijawahi kuviona.
I've preached this message even in the past.
Nimewahi hubiri ujumbe huu hata hapo nyuma.
Moses is talking about many things,
Musa anazungumza juu ya mambo mengi hapa.
conversing with his master,
Akinena na Bwana wake.
talking with his God.
Akizungumza na Mungu wake.
And he's telling God, I want you, number one, to understand that these are your people and they are also the people you have allowed me to lead them.
Anamwambia Mungu kwamba hawa ni watu wako na pia ni watu ambao umeniruhusu niwaongoze.
And because of that,
Na kwa sababu ya hilo,
I want some few things from you.
nataka vitu fulani kutoka kwako.
Number one, I want your presence.
Ya kwanza, nataka uwepo wako.
Because humanly, he is not understanding what he's talking about.
Kwa sababu kwa ubinadamu hatuelewi ni nini anazungumzia.
He's demanding a lot of things, which in reality, it is talking of almost one thing.
Anadai mambo mengi ambayo kwa hakika linahusiana na kitu kimoja tu.
Are you with me, people?
Je, mko pamoja nami?
Please give me your attention, because I'm going to preach for some few minutes.
Nipatieni umakini wenu. Kwa sababu nitahubiri tu kwa dakika chache.
By midday, I'm done.
Ifikapo saa 6 nitakuwa nimemaliza.
So I want you to give me your attention for some few minutes.
Nataka mnipe umakini wenu kwa dakika chache.
It is only one thing that, according to the mind of God, Moses is demanding one thing, but he's talking of many things.
Kulingana na Mwenyezi Mungu, Musa anadai mambo mengi, lakini kwa hakika anazungumzia swala moja tu.
In the mind of God, it is only one thing.
Katika mawazo ya Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja tu anastahili.
But according humanly, Moses is talking of many things.
Lakini kwa hali ya kibinadamu Musa anadai vitu vingi sana.
Because he's a human being.
Kwa sababu yeye ni mwanadamu.
Talking of the presence of God.
Anazungumza juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Talking of you going with us.
Anazungumza juu ya wewe kwenda nasi.
Talking of his glory.
Anazungumzia utukufu wake.
Talking of his grace.
Anazungumza juu ya neema yake.
Talking of his hand.
Anazungumza juu ya mkono wake.
It's just, God is telling Moses, Moses is saying, give us these things.
Musa anasema tupatie vitu hivi.
We are not going to leave this place if your presence is not going to go with us.
Hatutatoka hapa kama uwepo wako hauendi pamoja nasi.
Please release your presence upon us.
Tafadhali achilia uwepo wako juu yetu.
May your good hand rest upon us.
Na mkono wako mzuri uwe juu yetu.
Please release your mercy upon us.
Tafadhali achilia rehema zako juu yetu.
Please release your grace upon us.
Tafadhali achilia neema yako juu yetu.
Please release your goodness upon us.
Tafadhali achilia wema wako juu yetu.
Release your glory upon us.
Achilia utukufu wako juu yetu.
And God is telling Moses, whatever you have asked, I have granted it to you.
Na Mungu anamwambia Musa, chochote ulichouliza tayari nimekupa.
But there is one thing that Moses is mentioning, is making Moses to mention all those things.
Lakini ni kitu kimoja tu kinamfanya Musa ataje vitu hivi vyote.
He's saying, I want me and your people to be separated.
Anasema, nataka mimi na watu wako tuweze kutengwa.
I want people to distinguish us as different people.
Nataka watu watuone kama watu tofauti.
How will the world know that your hand is with us
Ulimwengu utajuaje mkono wako uko juu yetu?
if we are going to cry like the rest of the people?
Ikiwa tutalia kama wengine,
If we are going to go through pain like the rest of the people?
ikiwa tutapitia machungu kama watu wengine,
If we are going to struggle like the rest of the people?
kama tutang'ang'ana kama hawa watu wengine,
If we are going to weep like the rest of the people?
ikiwa tutashinda tumeomboleza kama hawa wengine,
Please do something that is going to separate us.
tafadhali fanya kitu kitakachotutenganisha.
Do something that is going to distinguish us.
Fanya kitu kitakachotufanya tuwe tofauti.
When people look at us, when they are crying, we are rejoicing, they will know that the hand of the Lord is with these people.
Wakati watu watatuangalia, wakati wanalia, sisi tunasherehekea. Watajua ya kwamba mkono wa Mungu upo pamoja na hawa watu.
When people see us, and when they are going through some struggle,
Wakati watu watakapotuona na wanapitia njia fulani ya kung'ang'ana,
then we are in abundance.
nasi tuko katika utele, amani, furaha, tumepata utulivu kote kote.
Peace, joy, rest round about. Then these people will say, God is with these people.
Basi hawa watu watasema, Mungu kwa hakika yuko na watu hawa.
That is what Moses is demanding.
Ni hiyo tu ndicho Musa anadai.
And in one word, it is grace, and which is favor.
Na katika neno moja anaitisha neema ambayo ni kibali.
It is grace and favor.
Ni neema na kibali.
When the presence of God is with you, then God is gracious to you.
Wakati uwepo wa Mwenyezi Mungu upo pamoja nawe, basi Mungu amekupatia neema.
That's why David said in the book of Psalm 23,
Ndio maana Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu na mimi sitahitaji kitu.
the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures.
Ananilaza katika majani mabichi.
He continued, he continued, he continued.
Anaendelea, anaendelea, anaendelea.
Before he finishes Psalm 23, he says, goodness, goodness and mercy shall follow us.
Kabla amalize Zaburi 23, anasema wema, wema na fadhili zitatufuata.
When God is good to you,
Wakati Mungu anakutendea mema,
Mama, when God is good to you, nobody will reject you.
wakati Mungu ni mwema kwako mama, hakuna mtu atakukataa.
Oh, I pray, when God is good to you, there is no business that will make you to fail.
Ninaomba, wakati Mungu ni mwema kwako, hakuna biashara itakuangusha.
From today, you are not going to become a failure.
Kuanzia leo wewe hautakuwa mtu wa kushindwa.
I declare by the authority of God that the favor of God will be upon your life and your children and your children's children and your ministry and your vision and your dreams and your marriage and your relationship.
Ninatangaza kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kibali chake Mwenyezi Mungu kitakuwa juu ya maisha yako na watoto wako na watoto wa watoto wako na huduma yako na maono yako na maono yako na ndoto zako na ndoa yako na mahusiano yako.
If the grace of God is with you, all people will take note of you.
Ikiwa neema ya Mwenyezi Mungu ipo pamoja nawe, watu watakutambua.
Watauliza ni aje? Ni nini inakufanya watu wakilia wewe ulii? Ni nini? Ni nini? Na Moses alikuwa anahitaji hiyo kitu. Anataja glory ambaye sometimes back I mentioned in this place. Nikasema glory means Magnificent, excellence, wealth,
Wakati mwingine nilitaja nikasema utukufu unaonyesha, inamaanisha ubora, ukubwa, utajiri, mali, ufanisi, kufanikiwa, amani.
riches, prosperity, success, peace, under one package.
Kitu ambacho kiko katika kifurushi.
Under one package of something called glory are many things inside.
Zote ziko katika kifurushi kimoja ya kitu kinachoitwa utukufu, na mambo mengi yako ndani.
So Moses is saying, give us your glory.
Kwa hivyo Musa anasema tupatie utukufu wako, kwa sababu tunahitaji utajiri, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako.
In other words, we need wealth. We need your presence. We need your power. We need your authority. Everyone here, you need favor.
Kila mtu hapa unahitaji kibali.
I say you need favor.
Nasema unahitaji kibali.
May you be favored.
Naomba upate kibali.
Kama kuna maneno ilizungumzwa ambayo imekufanya ukataliwe, leo hiyo maneno tuna avert.
Amen.
Amusiki, tuna avert.
Tunakataa, tunaiondoa ikuondokee, ukubalike kabisa.
Ukubalike. Ukubalike. Mpendwa anasema ukubalike.
Amen.
May you be favored.
Naomba upate kibali.
May you be favored.
Upate kibali.
Psalm 102, verses 13.
Zaburi 102 mstari wa 13.
Thou shalt arise, O Lord.
Utainuka e Bwana.
Thou shalt arise, O Lord.
E Bwana utainuka.
Thou shalt arise and have mercy upon Zion, the church, the ecclesia.
Utainuka na utupe kibali na urehemu Zayuni. Kanisa, kanisa, utatoa rehema zako juu yetu.
You will have mercy upon us for the time to favor her, for the time to favor her.
Sababu wakati wa kumpa kibali, wakati huu nimekuletea, wakati wa kupokea kibali, ndio wakati uliokubalika, wakati wa Kairo, wakati inayokubalika.
That time I have brought it to you. The time for you to be favored. Yeah, the set time, the Kairos moment, oh, the acceptable time. Oh, that time I have brought it to you.
Wakati huu nimekuletea, wakati huo umewadia.
That time has come. The appropriate time, the favorable time, the acceptable time, the Kairos moment.
Majira haya yanayostahili, wakati wa kibali, wakati unaokubalika, wakati wa Kairo, kwa sababu mbio sio kwa wenye kasi, wala vita sio kwa wenye nguvu, mkate sio kwa watu walio na mawazo mazuri, ufanisi sio kwa watu ambao wana taaluma, lakini kwa jira na nyakati huwatokelezea wote.
Oh, the race is not to the swift. The battle is not to the strong. Bread is not to men of brilliant ideas. Oh, success is not to people who have skill, but time and chance happen to all. I come with that favor over you.
Wakati wa kibali unakuja juu yako.
May God favor your ministry.
Naomba Mungu apatie huduma yako kibali, biashara yako ipate kibali, ndoa yako ipate kibali, taaluma yako ipate kibali.
May God favor your business. May God favor your marriage. May God favor your career. The set time of favor has come.
Wakati wa kupatiwa kibali umewadia.
Yeah, that time has come. May God favor you, mama.
Ndiyo, wakati huo ni sasa.
May God favor you to an extent that there are people who have already built.
Naomba Mungu akupe kibali mama, naomba Mungu akupe kibali kiwango kwamba watu ambao tayari wamejenga,
They are built, they have settled, they have relaxed.
wametulia, wastarehe.
When that favor comes upon you, you will also build and settle and settle.
Lakini wakati kibali kinakuja ndani yako, nawe unajenga, unatulia, unastarehe, unatulia.
Oh, that favor is Amos 9, verses 13.
Kibali hicho katika Amosi 9 mstari wa 13 inasema kwamba mpanzi atapita yule anayevuna.
The plowman shall overtake the reaper. Oh yes, may that grace come upon you.
Ndiyo, naomba neema hiyo ije juu yako.
May
Naomba kibali, naomba kibali ibadilishe sehemu yako, ibadilishe sehemu yako.
favor change your position. Favor is for life. Favor is a game changer.
Kibali ni ya milele.
Favor is for life.
Kibali kinabadilisha mkondo, kibali kinabadilisha mambo, itabadilisha maisha yako kutoka kung'ang'ana hadi kutulia, katika kukataliwa hadi kukubaliwa.
Favor is a game changer. You change your life from struggle to rest, from rejection to be accepted. Hata kama mkikataa hamkubaliani nayo, mimi najihubiria. Nahubiria wenye wananifollow. Nahubiria wenye wako kule nje. Nahubiria wenye wameketi kwa nyuma ya viti ya nyuma. Ninatangazia hawa ya kwamba the struggle is coming to an end.
Amen. Kung'ang'ana kunafikia kikomo.
God is closing that chapter.
Mungu anafunga sura hiyo, sura ya magonjwa, maradhi, kugandamizwa, uchungu na kukufa mapema, na anaachilia maisha marefu, anaachilia kutulizwa, anaachilia kasi, anaachilia kutulizwa kwa kiungu, anaachilia kuthibitishwa.
The chapter of sickness, disease, infirmity, pain, untimely deaths, and releasing long life, settlement, acceleration, divine settlement, establishment. The set time, the set time.
Wakati mwafaka, wakati mwafaka.
God in his calendar has a set time.
Mungu katika kalenda yake ako na wakati na majira yake.
Your Kairos moment has come.
Majira yako ya Kairo yamewadia.
I come with a Kairos moment.
Ninakuja katika nyakati ya Kairos.
Ninaona ukiolewa haraka sana.
Amen.
Ninaona ukioa mbio.
Amen.
Ninaona watoto wako wakifaulu.
Amen.
Ninaona ukishinda.
Amen.
Wakati favor ya Mungu inakuja juu yako, watu, you will be separated.
Utatenganishwa. Amen.
You Will be separated. You will be separated.
Utatenganishwa. Utatenganishwa.
You will be separated from the pack.
Utatenganishwa kutokana na kale yako.
Separated from the rest.
Utatenganishwa na wengine.
Separated from the weeping people.
Utatenganishwa na watu wadhaifu.
Separated from the crying people.
Utatenganishwa na watu ambao wanalialia.
Oh, oh, oh.
Watu wanalia, oh, oh.
Au utasahau hiyo chapter ya kung'ang'ana inafungwa, ya kuenda chemist inafungwa.
Utasahau. Amen. Amen.
Ninafunga hiyo plan ya mtu, ninafunga hiyo chapter. Umevisit hapo ya kutosha, mpaka ukiapia kwa counter, mwenye anauza anaenda direct kukuletea dawa na hujauliza. Ah, unasahau, unasahau.
Amen. Amen.
Mpaka wakikutana na wewe kwa street wanakuuliza umeenda wapi siku hizi, unasema I've been separated. Favor is for life.
Nimetenganishwa. Kibali kiko juu ya maisha yangu. Hallelujah.
Yeah!
Hey!
Favor is for life.
Kibali ni cha umilele.
Favor is for life.
Kibali ni cha umilele.
Favor is for life.
Kibali ni cha umilele.
Psalm 30 verses 5.
Zaburi 30 mstari wa 5.
For his anger endured but for a moment.
Sababu ghadhabu yake ni ya muda mfupi, lakini kibali chake ni cha milele.
In his favor is life. Weeping may endure for a night.
Kuomboleza huenda ikawa usiku.
Hakuna usiku itakaa milele. Hata jana ilikuwa jioni na ukaenda kulala, saa hizi usiku ni mchana. Umepitia hiyo hali kwa muda mrefu mpaka umezoea, unafikiria ni ya kwenu.
Yes.
Nina kudisconnect na hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hata babu yangu ninaambiwa kwamba hata kuendesha baiskeli wewe si babu yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana inashuka.
Amen.
Ezekiel anasema ya kwamba the hand of the Lord was upon me and he lifted me.
Mkono wa Bwana ulikuwepo juu yangu na akaniinua.
That hand of the Lord which was upon me lifted me, and the word of the Lord came expressly unto me.
Mkono huo wa Bwana ambao ulikuwa juu yangu iliniinua, na neno la Mungu likaja moja kwa moja kwangu.
The word of the Lord is coming expressly to somebody.
Neno la Bwana linakuja moja kwa moja kwa mtu.
And Ezekiel continued saying, that word which came expressly, the Spirit of God rested upon my life.
Na Ezekieli akaendelea kusema, hilo neno lililokuja moja kwa moja, Roho wake Mwenyezi Mungu ikatua juu ya maisha yangu, ikabadilisha hadithi yangu.
It changed my story. Your story is changing, brother.
Hadithi yako inabadilika ndugu, hadithi yako inabadilika dada, hadithi yako inabadilika mama, inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Your story is changing, sister. Your story is changing, mama. It is changing. It is changing. It is changing. Bishop, nitafanya nini ndio niweze kupata contract? Hauhitaji mjomba, hauhitaji shangazi, hauhitaji bwana mkubwa, hauhitaji baba sukari, hauhitaji mama sukari. Unahitaji favor.
Amen.
Favor ikiwa juu yako, wasiokujua watakutumikia. When the favor of God is over your life.
Wakati kibali cha Mungu iko juu ya maisha yako.
Deuteronomy 33 verses 23.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 23.
Unto Naphtali.
Kwake Naftali, sikiza nabii, sikiza nabii, Nabii Musa, nabii akitabiri, akiwatabiria wana wa Israeli, kwako Naftali, kwako e Naftali, e Naftali.
Listen to the prophet. Listen to the prophet. Prophet Moses prophesying to the children of Israel. Unto Naphtali. Unto Naphtali. O Naphtali. Take away the name Naphtali.
Hebu ondoa jina hilo Naftali na uweke jina lako, na uweke majina ya watoto wako juu ya biashara yako, ushibishwe na kibali.
Put your name. Put the name of your children unto my business. Be satisfied with favor. Lina hawajui hiyo kitu. Hawajui. Wangeishi village wangejua. Hawa ni watu wa town wote. Vile siku ya Christmas December, tungeingia pale village. Tunaenda nyumba kwa nyumba, visiting and eating and feasting. Na kila mahali imeandikwa welcome, Merry Christmas. Na watu wamenunua nguo Oktoba, hawajavaa siku nyingine mpaka tarehe 25. Ukiwa kwa ibada, harufu ya nguo inatoka, si ya perfume, kwa sababu kila mtu ana nguo mpya, viatu mpya. Toka hapo ukitembea vijijini, kila nyumba ni chapo, kila nyumba ni kuku. Hiyo siku hausikii harufu ya ugali. Unajua siku hizi hata hamsikiangi harufu ya ugali kwa sababu mnapiganga jogoo. Na mnakoroga tu hivi 5 minutes, ugali imekuwa ready. Wamama wetu kule jikoni, kule mashambani wanaanzanga saa 4. Wanaweka maji moto, maji inachemuka. Wakati imechemuka wanaweka unga kidogo, wanaleta kitu kingine kwa Hebrew language inaitwa buruet. Wana barbar, wana barbar, wana barbar, wana barbar. Halafu inaanza kusema anawacha kidogo na anaenda kuosha vitu, inabaki mpaka kwanza inaiva kama uji, halafu anakuja kuweka Unga kidogo, analeta, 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 1 hour, analeta, kumaliza, anaingiza mahali inaitwa chepkube. Chepkube is another Greek language ya kwamba unaingiza mahali fulani, often ya kienyeji, na ile ugali. Nilisikia kijana wangu jana alikuwa anaongea na ndugu zake, anasema hiyo kitu tunaitanga busuma kule kwetu ni white cake ambayo yekora kusakata. Sasa Christmas hiyo kitu usikie harufu yake, unasikia tu kuku, na ni kuku ya kienyeji, sio Kenbrew, sio broilers, ya kienyeji imeundwa chapati. Alafu sasa mnakula nyumba kwa nyumba. Wamesema saa 8 mtakuja kwetu, saa 9 mnakuja kwetu, saa 11 mnakuja kwetu, saa 12 mnakuja kwetu, saa 1 mko kwetu dina. Sasa na yote ni kukula, mnakutana chapati, soda, chapati, kuku, soda, chapati, kuku, soda, mchele, chapati, kuku, soda. Alafu unakula, unakula, wanakuongezea, wanakuuliza umeshiba, unasema bado, ongeza kidogo, wanakuongezea, umeshiba bado, unaongezewa mpaka unasikia hii sasa nimeshiba. Sasa Mungu naye anasema be satisfied.
Ushibishwe.
Anakuuliza umeshiba bado, unasema nakuongezea, ninakuongezea favor.
Kuongezea.
Favor ya kuishi miaka nyingi ninaleta. Umeshiba bado, favor ya kufaulu ninaleta.
Bado.
Umeshiba bado, favor ya kufaulu wakati watu wengine wanakosa kufaulu. Umeshiba bado. To Naphtali, be satisfied.
Kwako e Naftali uliyeshibishwa na kibali.
Na nini? Ndio. Ushibishwe leo na kibali and be full with a blessing.
Amen. Amen. Na uliyejawa baraka
Unajua hiyo tunaambianga watu baraka yenye haina S. Yenye iko na S ni ng'ombe, gari, nyumba, ndoa. Lakini hii ni kuwa empowered.
ni kutiwa nguvu.
Wakati watu wengine wanaenda chini, wewe una succeed. So be satisfied with the favor, be full of the blessing.
Ushibishwe na kibali na ujawe baraka.
When people are going down, when other businesses are closing,
Wakati watu wanaangamia, wakati biashara zingine zinafungwa,
customers wanakuja kwa yako mpaka wanasema uko na kamuti. Hauna kamuti, favor.
Kibali.
Uwe na favor leo.
Amen.
Nasema uwe na favor leo.
Hallelujah.
Alafu inasema possess thou.
Inasema miliki, umiliki magharibi na kusini.
Possess thou the west and the south. Hii haujaelewa. Ukitaka kuelewa, chora ile wanaita compass. Ukishachora inakaa kama msalaba. Kuna north, kuna south, kuna east na kuna west. Sasa wanakuambia ya kwamba possess the west and the south. So inamaanisha una
Umiliki magharibi na kusini. Inamaanisha hiyo ni msururu mzima.
toka leo upossess. Upossess Eldoret.
Amen.
Upossess kila kona.
Amen.
Upossess, possess, possess, possess.
Miliki, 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 miliki.
Be a possessor.
Wewe uwe mtu wa kumiliki, miliki.
Possess favor.
Kibali
Kila mmoja anasema I receive it.
ninapokea.
Utatengwa.
Amen.
Utengwe mama.
Amen.
Ninaomba utengwe.
Amen. Hallelujah.
Ninaomba utengwe.
Amen.
Haujasikia? Ninaomba utengwe.
Amen.
Ninaomba uwe tofauti.
Amen.
Naomba uwe tofauti. Hiyo favor kwa hii huduma tunaanza kuiona.
Amen.
Naanza kuiona.
Amen.
Psalm 5:11 and 12. 12 yenyewe inasema, 12 inasema, remember me, O Lord.
Zaburi 5:11 na 12. 12 inasema nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana.
Nikumbuke. Nikumbuke. Yeah.
Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke.
Unikumbuke. Unakumbukwa leo. Biblia inasema and God remembered Noah.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu.
So mtu atakumbukwa hapa leo.
Amen.
Ukumbukwe mama. Nasema ukumbukwe.
Amen.
Narudia nasema na ukumbukwe.
Amen.
With the favor thou hast bearest unto thy people.
Na kibali ambacho umetoa kwa watu wako.
Oh, pana nimesoma wrong scripture. Inasema ya kwamba with the favor you will surround, with the favor will thou compass him as with a shield. Hiyo favor ikusunguke kama shield.
Kwa kibali utawazungushia radhi kama ngao.
Si ukubalike.
Si ukubalike. Ninaachilia hiyo kibali.
Amen.
Wakati watu wanaletwa kwa interview, watu 4,000 na wanasema tunataka watu 4. Wewe enda hapo, hauendi kukuguess. Unajua kama ni watu 10 niko ndani.
Amen.
Kama ni watu 3,
Niko ndani.
kama ni moja itakuwa ni mimi peke yangu.
Ni mimi. Amen.
Na watu hawataangalia credentials.
Hallelujah.
Wakati wamefanya interview, baada ya interview wanasema, Mbogwa, could you please see so and so after this interview? Alafu wengine wanasema we will communicate to you. Alafu wanaangalia Mbogwa wanamwambia, we realize you have qualified.
Tuligundua wewe umehitimu.
Just wait for our letter.
Kwa hivyo ngoja tu barua yetu.
Don't tell anybody.
Usiambie yeyote.
Mbogwa, siwe hivyo bwana.
Mbogwa. Amen.
Siwe hivyo. Kwa nini unakaa chini kama ofisa?
Amen.
Na mimi nakutabiria. Na iwe hivyo.
Amen.
Na hiyo contract to qualify.
Amen.
Wasema hao watu wengine wangojee barua. Mnangojea, hamuoni. Haifiki. Kumbe mtu alisha report. Naona huyo mtu anaenda kureport. Maweu, simama baba. Watu walifutwa University ya Moi. Watu wakaenda kotini. Tukaambia Maweu hapa, Mungu atakufavor. Mungu atakufavor Maweu. Mungu amemfavor. Branch ya Moi University. Ni branch ya Moi. Eh? It will be a university by itself. Wapi? Kabarnet, Baringo County. All of a sudden, jamaa kapata barua inasukuma ye Baringo. Inaitwa favor.
Inaitwa kibali.
Favor.
Kibali.
Wewe mtu wa Lighthouse, wakati watu wengine wanafutwa kazi, wewe utabaki.
Amen.
Ninatangaza hiyo favor.
Amen.
Ninatangaza hiyo favor.
Amen.
Unaona maofisa vile wameketi chini, ninatangaza hiyo favor.
Amen.
Wakati watu wanateremka, wewe unaenda juu.
Hallelujah.
Barua ya appointment inakuja, inakusukuma Kabarnet. Na nilishukuru wamesukuma hapa karibu, kwa sababu Kabarnet una operate. Ndio unaona hako ibada na mama. Eh? Last Sunday hawakuweza kuja wakapiga simu. Bishop, hatukuweza kuja, lakini this coming Sunday will be in the church. Ona watu waaminifu bwana. Baadhi yenu mnachomokanga tu, mnaendako tu. Si lazima upige kwa simu, lakini si tujue penye uko. Hata tukutangazie baraka. Sema Bishop, niko naenda Nyamira. Si uniombee. Na nasema enda vizuri. Na unaenda vizuri.
Amen. Amen.
Wakati magari inapenduka yako haitapenduka.
Amen.
Mnanisikiliza?
Yes, sir.
Nyinyi hamjuangi maneno ya nabii inabeba mamlaka. So hawakusukuma ya Laikipia, walileta hapa. So Sunday yako wapi?
Church.
Favor.
Kibali.
Angalia jirani yako mwambie wewe pia unakuwa favored.
Wewe pia unakuwa favored. Unapata.
Mwambie jina yako ingine ni favor.
Jina lako lingine ni favor. Amen.
Nimekataliwa Bishop, ninakataliwa. Ukiona hawa watu wenye wanakataliwanga hata wana watoto wadogo, mnahitaji favor ninyi? Mtoto tu unashika tu hivi, ni kama chukuni imeuma mtoto. Unatakana wakati mtoto anakuja karibu na wewe na ni mtoto mdogo anasema hello, sasa ni aje? Favor. Na hiyo kibali tuko nayo.
Amen.
Tuko nayo.
Amen.
But kuna watoto kwa hii church wakikosa kutusalamia na mama, vita itatoka kwa hiyo jamii jioni. Ndio mimi sikimbianga haraka nikikaa hapa. Sababu mnataka kunikimbisha ofisi haraka, mnafungia watoto wangu nje. So mimi nakaa hapa haraka wanakuja. Sasa Bishop, nasema karibu sana. Wakifika nyumbani amani iko kwa hiyo boma siku hiyo. Kila mmoja sema favor.
Favor.
Kwa sababu watoto wenu ni watoto wangu, hawatakuwa wakora. Watakuwa watumishi wa Bwana.
Amen.
Hawa watoto tumeconnect hawa na madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu inafanya kazi juu yao.
Amen.
Oh, yakora luza tita mazuka yelo zekata yekarebo zaka. Angalia Joy ananipigia makofi. Yakora bazuka. Favor, favor. Anasema Bishop preach it, favor, preach it Bishop. Hata kama nyinyi mnakataa, niko na mshirika hapa. Anasema Bishop wangu preach it. Hallelujah. Can I hear the word amen?
Amen.
Simama kwa miguu, hiyo favor ikukujie.
Hallelujah.
Saa 6 kamili kulingana na saa ya Afrika Mashariki na Kati. Hauhitaji vitu vingi, unahitaji favor.
Amen.
Ukubalike.
Amen.
Eldoret ikucelebrate.
Amen.
Kenya ikucelebrate.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, kuna mtu anahitaji hiyo favor leo. Hiyo favor unahitaji mpendwa. Hautakataliwa milele.
Hallelujah.
Hautakataliwa milele.
Amen.
Hata unakataliwa na in-laws penye umeolewa. Mimi ninakuwa celebrated hata penye nimeoa. It is true. Unasikia leader ameitika. Mpaka my mother-in-law anasemanga wewe ni baba yetu. Mama, your mother-in-law akisema wewe ni baba yetu amesema nini? Si amesema umekuwa favored. Wewe ni baba yetu Bishop. Favor.
Amen.
Eh? Pastor Motelin kwa kina Edna waseme wewe ni baba yetu.
Amen.
Sio ni mzuri bwana. Eh? Lakini wakati wanakuona wanakuja wanasema in-law tena anakuja hapa. Hata angekuja. Ukubalike leo.
Amen.
Ukubalike leo. Dada, ukubalike penye umeolewa.
Amen.
Your mother-in-law akucelebrate.
Amen.
Sema mtoto yangu ninakumisingi. Na wakati una land home, unasema leo mam, nataka nitengeneze chapo. Na unatengeneza chapo iko na layers. Hapana ile inakaa kama moriot. Yenye iko na nini? Na mkaonga anafundishanga wa mama kwa hii church kila wakati. Kuna kitu inaitwa agglutination. Chapo inaundwa, inagandwa, halafu inaachwa pale ina relax for some hours. Halafu unakuja kufanya hivi. Lakini yenyewe unakoroga haraka haraka, ti, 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 kama vile ile ugali nilikuwa nasema unakoroga haraka haraka, ti, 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 halafu unaona, halafu unaweka kwa frying pan, inatoka inakaa kama moriot. Moriot is a Greek word. Halafu unavuta. Na ni mbaya kama unakuja na njaa, halafu wameambiwa leo ni chapo, halafu unakuja kuvuruta. Fadhali wakati unakuja na njaa na umeambiwa ndio hii chapo, unaanza kufungua layers. Unafungua pole pole na unateremsha. So ukifika kwa nyumbani unaambia mama, leo nataka niunde vitu. Na mama anasema, to, binti yangu amekuja. Anakuja kuunda vitu tamu. Na anafurahi. Ni favor.
Amen.
Favor bwana. Kubalike. Ha? Mpaka hata kuku wakukubali. Ha? Kweli. Mama anakuanga na kuku. Nikipeleka kiti yangu ya plastic pale nje naenda kukaa naota jua, kuku wanakuja kuzunguka hapo. Na jogoo wanakuja kupiga kelele. Na mimi niko napiga simu. Naambia enda. Anaenda kidogo alafu anarudi. Ninaangalia mpaka nasema hii ni favor tu. Sitaki kufukuza hawa jamaa, hii ni favor.
Amen.
Kuku wanahisi mpaka anahisi security. Si ukubalike baba. Leo hii nyosha mikono hivi. Hiyo mikono kama kuna kalaana kalikuwa, iachane na hiyo mikono. Chochote unagusa kutoka leo, ikubalike, inawiri, ifaulu, uwe favored. Natoa hiyo uvuli ya kukataliwa, ya rejection, iondoke. Naondoa, naondoa, naondoa. Hii ni maombi naombea mtu, naondoa katika jina la Yesu. Toka leo, may you be favored. May you be favored. May you be favored in the city. May you be favored in the village. May you be favored everywhere. May you be favored. May your business be celebrated.
May you be celebrated. Whatever you do, let people honor you because of favor. I speak favor. I declare favor. I pronounce favor. I decree favor. I release favor. For the time for you to be favored has come. Yeah, the right time is now. May you be favored, mama. May you be favored, brother. May you be favored. Kubalike. Kubalike. Magonjwa na laana iachane na wewe. Natangaza kuanzia leo, mkono wa Bwana iwe juu yako, ukuu wa Mungu uwe juu yako. May goodness and mercy follow you. When people want to push you back, goodness and mercy are behind you, pushing you forward. In the name of Jesus, pushing forward. I declare that favor over you. I declare that favor over your business. I declare that favor over your career, that favor over your marriage, that favor over your children. May your children be favored. Those of us who have children in abroad, may those children be favored. May they be favored in foreign nations, because they are in those nations like ambassadors. Let them be favored. Let them be favored. Let them be favored. Let the people who do not know them serve them. I pronounce favor, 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 favor over you, mama. May you be favored. Let every struggle come to an end. Rejection come to an end. Manipulation come to an end. In the name of Jesus. Favor. Favor. Favor.
Amen.
Favor.
Amen.
Favor. Can you put down your hands and close your eyes?
Weka mikono chini, funga macho.
The key to favor
Ufunguo wa pekee kwa kibali
is having a relationship with God.
ni kukuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu.
Having a relationship with a mighty God.
Kukuwa na uhusiano na Mungu mkuu.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
You become a friend of God.
Unafanyika rafiki yake Mungu.
How do you become a friend of God?
Na utakuwaje rafiki ya Mungu?
By you telling God, I am a sinner.
Kwako wewe kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu.
Forgive me my sins. I come to you.
Ninakuja kwako.
Wash my sins away and write my names in the book of life.
Osha dhambi zangu na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Oh God, may I become your friend.
E Mungu, naomba nifanyike rafiki yako.
I surrender my life. I am a backslider.
Ninasalimisha maisha yangu.
I want to come back to you.
Mimi nilirudi nyuma, nataka nikurudie.
You are there, you're saying, Bishop, pray with me.
Uko pale unasema, askofu, omba pamoja nami.
I want to rededicate my life to Jesus.
Nataka nitoe tena upya maisha yangu kwa Yesu.
Or you are completely not born again and you want to surrender your life to Jesus.
Ama pengine hujaokoka kabisa na unataka kusalimisha maisha yako kwa Yesu.
While everybody closing their eyes, lift up one hand above your head.
Wakati kila mmoja amefunga macho, inua mkono wako mmoja juu ya kichwa chako, nataka nikuombee.
I want to pray for you. Lift it high. Nyanyua juu.
Inue juu kabisa, inua juu.
Oh, Jesus.
Amen.
Oh, my God, my God.
Amen, amen. Amen.
What a mighty God we serve.
Amen, amen.
Lift it high. Nyanyua juu kabisa.
Inue juu kabisa.
Nyanyua juu kabisa. Nyanyua juu kabisa, ikae juu. Wacha ikae juu mpendwa. Unasema niombee Bishop. Nataka niokoke. Nataka nimrudie Bwana tena. Wacha hiyo mkono ikae juu. Sio wewe peke yako, watu wengi wameinua mikono. Weka mikono juu. You are not alone.
Hauko peke yako.
Lift it high.
Inue juu kabisa.
Lift it high. Don't put it down.
Inua tu mkono juu, usirudishe chini.
Lift it high above your head.
Inua juu ya kichwa chako.
Peke yenu wenye mmeinua mikono yenu, fungua macho yako, mkono ikiwa juu, kuja. Kuja nikuombee. Kuja. Kuja. Toka kwenye viti, njoo. Mniletee hawa watu wa Mungu, ni wengi mno. Kanisa, piga Yesu makofi. Wakati watu wa Mungu wanakuja, piga Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Shangilia Mwokozi. Ukiona mtu analia kama huyu dada, kweli anahitaji Mungu. Kweli anahitaji Mungu. Kweli anahitaji Mungu. Kweli anahitaji Mungu. Can I have some people standing behind them?
Watu wengine waje wasimame nyuma yao tafadhali.
The power of God is here. The presence of God is here. The hand of the Lord is in this church.
Mkono wa Mungu upo katika
Oh, Father, come on, stretch your hands towards these people.
Nyosha mikono yenu
Can you make a prayer for 1 minute?
Na uwaombee kwa dakika moja. Omba
Pray that every power of the enemy is leaving them.
ya kwamba kila nguvu za adui inawaondokea, kila nguvu ya dhambi inaachana nao katika jina la Yesu Kristo.
Every power of sin is leaving them. Yerolazo kabaka. Open your mouth kama umeokoka.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako na waombee.
Fungua kinywa chako kama unapenda watu. Fungua kinywa chako waombee kwamba watadumu kwenye nyumba ya Bwana.
Fungua kinywa chako waombee, watangazie. Amen.
Tunavunja laana, tunavunja dhambi, tunakemea nguvu za giza, tunakemea backsliding, tunaachilia wokovu, tunaachilia toba.
Tunaachilia
Oh Bwana Yesu, shuka, shuka, shuka Yesu, shuka Mwokozi.
tunaachilia kuthibitishwa Bwana, tunaachilia kuthibitishwa Mfalme.
Oh,
Redo basatayana basi. Asante Bwana, achilia uwepo wako.
I feel we can do something different.
Nahisi tunaweza fanya kitu tofauti.
Mimi naona vile hawa watu wanalia. I want us to do something different. Mrs. Sila, kuja mbele hivi, kuja kumbatia huyu dada wakati mimi naomba. Mrs. Sumukwa hivyo. Pastor Linet, kuja hapa. Mrs. Pastor Motelin, kuja hapa. Kuja hapa. Masi, kuja mbele hapa. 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 Nataka Mrs. Rotich kuja. Kuja kumbatia yeye. Mrs. Engineer kuja kumbatia huyu. Kuja kumbatia huyu. Mnasikia chenye nimesema? Kumbatie, shika yetu hivi. Just get hold of them. I want us to get hold of them with a lot of love. Ah, yeah. Do that. Do that. Robert, kuja kumbatia huyu mwanaume. Huyu, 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 huyu. Kuja kumbatia huyu mwanaume. Kanisa, nyosheni mikono yenu pande hii. Let's show them some love. I don't normally do this, but I want us to show them a lot of love.
Huwa sifanyi hivi, lakini nataka tuwaonyeshe upendo.
Oh, my Father, we release your power.
Amen.
We release your love, Lord, upon them. We release your love. The world will not continue in Jesus' name, torturing them, causing them to go through pain and weeping and crying.
Tunaachilia upendo. Tunaachilia upendo. Ulimwengu hautaendelea kuwagandamiza katika jina la Yesu.
Oh God Almighty, we release the love of God upon them, the love of God, upendo wa Mungu.
Hawataendelea kupitia uchungu katika jina la Yesu. Tunaachilia upendo wa Mungu, tunaachilia upendo Bwana, tunaachilia upendo Jehova.
Tunaachilia huo upendo, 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 upendo. Oh, upendo, upendo.
Bwana, watembelee na Roho wako wa upendo Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ndugu ukubalike, ndugu upendeke, dada upendeke, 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 upendeke.
Tunaachilia upendo na kibali juu ya maisha yao Bwana. Tunakataa na kupinga nguvu zote za muovu za kuwarudisha nyuma.
Oh yes.
Tunaomba wadhibitishwe, wasimame katika wokovu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na ninyi wenye mmeshikwa mikono, semeni maneno haya nyuma yangu. Semeni e Yesu. Semeni na sauti, e Yesu, naja kwako na tubu dhambi na makosa. Baba, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lord, I bless them. Cover them by the blood of Jesus. They will not backslide. They will not go to hell. Write their names in the book of life. Oh God, oh God, write their names in the book of life. We bless them. We bless them. We bless them. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Baada ya ibada, unaona vile wana, do you see what they are doing? This is a lot of love, people of God. Their lives will never remain the same again.
Amen. Maisha yao haitasalia hivyo tena.
Baada ya ibada, huyu ndugu anaitwa Matthew na timu yake watakuja pale Power Corner, wataongea na ninyi. Power Corner imejaa speakers nyingi, waende Grace Corner. Grace Corner haina speakers nyingi. So after the service, ushers mtatusaidia kupanga viti pale, alafu wakutane na Matthew na timu yake baada ya ibada. Tunawapenda. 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 Hebu msalamie hao kwa niaba yangu, umwambie Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. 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 You're here, you're not feeling well. So mwende mrudi mketi kwenye viti vyenu. You're here, you're not feeling well. I want to pray with you.
Ikiwa uko hapa hujihisi vizuri katika mwili, njoo uombewe.
I want to pray with you. Could you come, please? Could you come?
Pengine unaugua, unaumwa mahali kwa mwili.
God is here.
Mungu yuko hapa.
We don't want you to go with pain.
Hatutaki urudi na uchungu nyumbani.
We want God to heal you.
Tunataka Mungu akuponye.
We want God to do something in your life.
Nataka Mungu afanye kitu katika maisha yako.
Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes.
Ndio.
People of God, if you love them, Can you stretch your hands towards them?
Watu wa Mungu, tuwanyoshee mikono tafadhali.
Hebu shika penye unaumwa. Na kama ni mwili mzima, shika kichwa yako tu na mikono yote miwili. Nguvu za uponyaji itashuka, itateremka katika jina la Yesu. Na naomba ushers, watu wa Mungu, mkae karibu na watu, kwa sababu nguvu za Mungu zinaweza kushukia mtu. Somebody must be around. Baba, kwa jina la Kristo aliyekufa na kufufuka, naja kinyume ya magonjwa na maradhi, maumivu na uchungu, nateka nyara, nafunga, nakemea, ninang'oa uchungu, uchungu nyauka, nyauka toka shinani, nyauka toka shinani, nyauka toka shinani. Nakemea maumivu, nakemea chochote imesemwa iko, achana na watu, achana na maisha yao.
Amen. Yes. Amen.
Natangaza uhai, uponyaji, uhai, uponyaji, uhai.
Yes. Amen. Yes, Lord. Yes.
Kombolewa, funguka, na achilia uponyaji.
Amen. Amen. Yes.
Niliwaambia kaeni karibu na watu, kaeni karibu na watu. Naachilia uponyaji sasa hivi. Funguka, magonjwa nyauka toka shinani. Biblia inasema kwa mapigo ya Kristo tulipokea uponyaji. Sasa hivi kwa neno hilo, kwa mamlaka ya hilo neno, ninatangaza uhai, natangaza uponyaji, natangaza uhai, natangaza uponyaji. Pokea uponyaji wako toka kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Pona sasa, pona, pona, pona kwa jina la Yesu. Weka mikono juu. Pastor Linet, Pastor Motalin kuja. Reverend Mercy, kujeni tu dakika chache hapa. Somebody please help us with this anointing oil. The Bible says, call the elders and they will anoint the sick with oil, and the prayers of the saints will make them whole. We are going to anoint you and declare total healing over you. Total healing. Nataka utoke hiyo mlango kama umepona. Si kwamba uende ujisikie nyumbani, nataka utoke kama umepona. Kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi pokea uponyaji. Hata yule mwenye alienda chini mtamuombea, msimwache hapo tu. Nataka muombee katika jina la Yesu. Nyosheni mikono yenu kanisa pande hii kwa watu wa Mungu. Tunatangaza uponyaji juu yenu. Tunatangaza uponyaji. Pona dada. Pona. Pona sasa. Naachilia uponyaji kwako. Uponyaji kwako. Learn to receive. Don't worry. There are people behind you. Learn to receive. Learn to receive. Learn to receive. I release healing over you now. Now, be healed. Be healed.